Mange Kimambi aliposti hii posta kwamba Haji Manara amechafua hali ya hewa. Baadaye tukaona Haji Manara jinsi ambavyo amemshushua Mange sana, yani amemuumbua, yani kiasi kwamba Mange anaonekana kwamba umbea wake ni wa uongo sasa. Of course hii ilipostiwa Julai 24 wiki iliyopita, and then akaandika Haji Manara achafua hali ya hewa, akaandika aibu aibu wahini kwenye app. Kweli baadaye tukaona hii story inaanza kutrend mpaka kwenye peji za udaku huku Instagram, ikiwa inasema kwamba Rubyna ameachwa na Haji Manara. Yani, I mean, Haji Manara ndio ameachwa na Rubyna, na Rubyna yuko zake sehemu ko anafanya biashara, anaendelea na maisha yake. Sasa kilichotokea tena ni akajiposti Mange Kimambi, na aliposti akiwa anasherehekea. Siku hizi of course anapenda sana kutangaza biashara yake kwa kutumia video. Yeye sio mpenzi wa kuongea kwa sababu hajabarikiwa iko kipaji cha kuwa mzungumzaji sana, na ndio maana ni keyboard warrior. Amekuwa akirusha silaha zake ma weapon kupitia keyboard, anaandika sana kuliko kuongea. Sasa hii habari ilimfurahisha kiasi kwamba aliingia na kujirekodi video akiwa anasherehekea. Alichokisema ni hiki hapa.
Imebidi nivae kijola. Iyo, yeah. Haya, mje kwenye app. Kaka yenu Manara. Shikamoo kaka Manara. Shikamoo, shikamoo. Nimeweka mikono juu. Nimeweka mikono juu. Manara. Haji Manara kakaangu, nimeweka mikono juu. Haya, njooni kwenye app. Na habari mpya kaka ya msemaji wa taifa. Mje kwenye app. Hello.
Kweli Haji Manara aliona hii video na akasoma pia pale title kwamba amechafua hali ya hewa. Sasa alichokifanya Haji Manara ni kureposti video ya Mange Kimambi na yeye akaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unavyoona hapa ni Haji ndo ameiposti, and then akaandika caption inayosomeka kwamba dada yangu kipenzi binti Mange Kimambi, au kwa jina lako OG Kalumange, kweli wewe wa kukosa story yangu yoyote wiki nzima, unakosaje basi hata uzushi wa kuniposti? Nikukumbushe kwamba Haji Manara ameposti siku tatu baada ya Mange kuposti kwamba Haji ameachika. And then akaendelea kwa kusema unakosaje uzushi muda wote huo? Utaniangusha la azizi wangu, sije kuzoea hivyo, mbea wa taifa. Usiponiposti mimi utamposti nani sasa? Nimekuwa mpweke bana, nizushie hata kifo tuweke kwenye app yako. Mwenzio naumwa usiponiandika bibie, unaachaje content yako kuu bila kuiswaga mitandaoni? Piga piga dada la madada, hujapewa ya mimi kufumaniwa na mke wa katibu kata, nimefumaniwa bana, peleka kwenye app yako basi, au njoo inbox nikupe news mpya. Nimempora Whozu demu wake Wema Sepetu, naye mie na kesho naoa kuku wewe. Ila hakaka video katamu sana dada, anatingisha. And then akaweka emoji ya kucheka pale. Sasa hii post ya Haji Manara unaiona imekaa kiutani, lakini ina uchungu na hasira nyingi sana. Kama utakuwa muelewa, utakuwa umeelewa kwamba Haji Manara ameiandika hiyo posti kwa uchungu na hasira kwa sababu ya Mange amekuwa akimchokonoa na kuandika habari zake muda mwingi mno. Hii habari ya Rubyna kuachana na Haji Manara tumekuwa tukiisikia na imekuwa kitrend kwenye mitandao ya kijamii, na inavyoonekana ni kama kuna ukweli, kwa sababu Haji Manara amekuwa ni mtu wa kumprove wrong Mange. Yaani Mange waga akiandika kwamba Haji na Haji kimetokea hiki na hiki, basi waga anakuja na kupost evidence kuambia watu ama mashabiki kwamba sio hivyo, yani haiko hivyo. Lakini tangu Mange aje aposti kuhusiana na habari ya Rubyna kumwacha Haji Manara, Manara amekaa kimya mpaka leo, hakuna chochote alichokizungumza wala hajaprove chochote kwamba kweli yuko na Rubyna. Nikukumbushe last time alivyosema kwamba Rubyna ameachana na Manara, Manara aliforce mpaka akampata Rubyna na kujirekodi naye ka clip kafupi, alafu akaposti Instagram akitaka kumprove wrong Mange Kimambi. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tayari Rubyna hayuko kwa Haji Manara, inakuwa ni ngumu kidogo. Sasa kinachotokea ni kwamba imebidi tu akubali matokeo na kukubaliana na hizo akili mbovu za Mange Kimambi. Kwa hiyo Mange akiandika hivi, yeye anajifanya kama haja catch feeling hivi, na anachokifanya ni kwenda kurepost hizo posti zake na kumsupport ili watu wasichukulie kwamba ni issue nzito ama issue serious sana. Tunamuona mke wa Haji Manara akiwa zake yuko South Africa, maisha yanaendelea na yuko peke yake, hayuko wala na Haji.
Huyu ndio alikuwa mke pekee ambaye alikuwa amebaki na Manara. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama hii taarifa ina ukweli 100%, basi Haji Manara atakuwa yuko completely single, yani hana mwanamke wa aina yoyote. Though habari za talaka na vitu vingine hatujavisikia bado mpaka sasa hivi. Inawezekana pia wameamua kuachana kimya kimya, yani low key, hawataki mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii, na kwa sababu pia mnajua huyu mwanadada sio mtu wa mitandao, sio mtu wa heka heka, sio mtu wa kutafuta kiki wala mtu wa kupenda kutrend kama Rushaina. Mnakumbuka Rushaina yeye alianzaga kukinukisha kwenye comment kwenye peji za udaku huko, lakini huyu mwanadada inavyoonekana yeye hapendi mambo ya hovyo hovyo, and that's why ameamua kufanya mambo yake kimya kimya. Pengine hata wamekubaliana yeye na Manara waachane, lakini respect iwepo. Unajua tayari wameshazaa, tofauti na Rushaina yeye hakuzaa, lakini huyu yeye amezaa. Sasa kama ni kweli imetokea kilichotokea, hata kama Mange ameposti na Manara anajitahidi kuonesha kwamba yuko sawa, kama ni kweli basi good for her, kwa sababu kila mtu bwana, yani guys, kuna kitu kinaitwa self. Wewe yani, achana na mama, achana na baba, achana na majirani, achana na watu wa Insta, achana na watu ambao watakuona wewe una akili. Kuna ile mtu anakaa anateseka peke yake kwa kuogopa kutoka kwenye ndoa ambayo anaogopa akitoka wazazi watasemaje, watu wa Instagram watasemaje, mashabiki sijui marafiki watasemaje. Go! Ui, Mungu wangu jamani, nawahurumia nyie. Hebu achaneni nayo mawazo finyu. Ukiona unateseka sehemu, iwe ni kwenye urafiki, uchumba, ndoa, sijui washikaji wanakunyanyasa, mashosti, temana nao mapema sana, kwa sababu mwisho wa siku utakuja ufe. Alafu kuna magonjwa mengi sana unajitengenezea, ma depression, manini. Sasa kwa nini uendelee kubaki sehemu ambayo inakunyima amani? So kama ni kweli Rubyna amefanya alichokifanya kwa sababu ya peace of her mind, mimi namsupport 100%. Lakini kama Mange na yeye ameleta udabwada, ushubwada wa uongo, maanake yule naye sometimes yule anakuja kurekebisha habari baadaye. Lakini kwa hili, kwa sababu tayari ishachukua wiki nzima kwenye app na hakuna mabadiliko yoyote, kuna asilimia kubwa sana hii issue kuwa ni ya ukweli. Mamake na Haji Manara wakati anamfungisha ndoa Manara na Rushaina, Amina wakati yuko kwenye harusi alisema kwamba hataki Manara aje kuoa tena. Hataki Manara aje kuoa tena, hao wake zake wanatosha. Lakini inavyoonekana bwana, Manara hapati mtu ambaye ana match naye, yani mtu ambaye wanawiana, wanaendana, wanakubaliana tabia zao. Kila mtu anaona Manara anazingua, na huyu ni mke kama watano hivi kuolewa na Haji Manara na kuachika ama kuachana, na hii yote ni kwa sababu ya zile mbilinge mbilinge ambazo Manara amekuwa nazo, na hatujui ndani ya nyumba yao kunatokea kitu gani, na hatuwezi kujaji chochote isipokuwa sisi tutamsupport tu mtu ambaye anatoka na mtu ambaye anaingia pia tutamsupport tukiwa kama mashabiki wa Haji Manara, kwa sababu Haji Manara ni mtu maarufu of course, na ana fan base yake ndio sisi, au sio? Kwa sisi kila anachokifanya tutamsupport, lakini tusione tu kama ana abuse wanawake ama anawafanyia vitu ambavyo sio sahihi. Lakini kama hatujui nini kinaendelea, basi sisi tutasikiliza tu na tutayaacha. Tunaendelea kumsupport kwenye masuala yake mengine ambayo tumezoea kumuona kwenye mambo ya mpira na nini, lakini ya mambo mengine tuyaache kama yalivyo. Hiyo ni kumbukizi ya siku ya sherehe ya Haji Manara na amini ya mtoto wa Haji Manara. Guys, mimi sina la ziada na habari kuhusu Haji na Mange Kimambi ndio hiyo, na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.